Kwa hivyo siku ya leo kumekuwa Sabasaba katika taifa la Kenya, hata Tanzania nimeona wametokea, wameenda kuongea mambo yao kwa serikali. Lakini serikali yetu ya Kenya nimeona vibaya zaidi wakati ambapo plain clothes police wanashika wananchi, wanawaweka ndani ya gari ya Subaru na kuwabeba. Sasa swali langu ni hii, hawa wananchi imefika mahali ambapo wamekuwa ni magaidi kulingana na venye na ambavyo wanaandoliwa na serikali. Kwa hivyo ni jambo lenye na ambalo mimi mwenyewe ninalikashifu na likataa kabisa, kwa sababu ukiangalia katika taifa letu la Kenya, ningependa kuambia serikali ni ya kwamba tusikubali hii nchi yetu ikaweze kumezwa, hii nchi yetu ikaweze kwenda vibaya, kwa sababu ukiangalia kuna wale goons wenye na ambao wamechukua fursa kwa sababu wanalindwa na serikali, wanachukuliwa, wanaua watu, wengine wanapiwa, wanakatwa miguu. Ni jambo ambalo serikali inafaa kuangalia, ni jambo ambalo serikali inastahili iangalie. Goons wasiendelee kuharibu mali, wasiendelee kuua watu, wasiendelee kupiga vijana, kwa sababu haifurahishi, haifurahishi hata kidogo. Pale niliona pale Kisii, Linda Mwananchi walivamiwa na vijana wao huko Kisii. Kuna jamaa alikufa, kuna watu wameumia, kuna zile gari ambazo zingine waliweza kupiga mawe. Ni jambo la kuhuzunisha na ni jambo la aibu sana wakati viongozi wanashikana na kuhakikisha kwamba wameharibu mikutano yenye ambayo imefanywa na wananchi. Ni wakati ambapo kila mmoja, iwe uko mrengo ya serikali, iwe uko mrengo ya upinzani, mkaweze kushikana, mwache wale wakuje na maneno yao, wakatoe maneno yao pale, wakazungumze, wakimaliza waende. Sio vizuri wakati ambapo unapata goons wanalindwa na serikali, serikali inalinda goons ama ni goons wanalinda serikali, hatujui. Kwa hivyo ni jambo ambalo tunalikataa katika taifa letu la Kenya. Kabla hii nchi yetu iweze kukua kama Haiti, hatutakubali. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais Ruto, wakati ambapo ulichukua uongozi, ulisema ya kwamba wewe utahakikisha kwamba wananchi watalindwa, wananchi watakaa vizuri, lakini imefika wakati ambapo kama we rais mkiwa na Murkomen hamjali maisha ya wananchi, hamjali wananchi wa Kenya. Kwa hivyo ni kitu chenye ambacho tunakikashifu na tunakikataa kabisa. Kwa hivyo hii leo tumeona watu wameshikwa, watu wamefanyiwa mambo mbaya. Kwa hivyo kama serikali itaendelea kufanya mambo hayo, kama kiongozi katika bunge la mwananchi, mimi nalipinga, nalikataa, na ikiwezekana basi wale wamama walioshikwa pale wakirushia wenzao mawe wachukuliwe hatua. Niliona serikali inashika vijana wengine, lakini ina summon yule Muhindi ambaye ni mbunge kutoka huko Kisii, ambaye alipea vijana pesa, akawapatia mipini, wakaenda kupiga wananchi waliokuja na mambo yao kuongelesha serikali. Kwani nobody is above the law. Ni vibaya zaidi wakati mwananchi shilingi 1000 umepewa shilingi 500, wao wanashikwa na wekwa ndani, lakini big fish hawawezi wakashikwa. Kwa hivyo serikali, hii ni jukumu lenyu. Kama mnataka nchi ikae kama Haiti, ni jukumu lenyu. Kama mtakubali nchi yetu imezwe na magoons, imezwe na wahalifu, imezwe kwa njia mbaya yenye ambayo ilikuwa imeisha. Mheshimiwa Rais Ruto, nilikuwa nakuomba ukaweze kukalisha cabinet yako chini, mahali kuna makosa mtatue, mahali kuna makosa mrekebishe. Kuna vijana wengi akina Sonko Swale, akina Mavido, Valivido wanajitokeza na kusema kwamba wao ndio leaders wa goons katika taifa la Kenya, ili hali tuko na serikali. Hivyo ndivyo Mungiki ilianza mwaka 2007.
Hivyo ndivyo kile kikundi cha Haiti kilivyoanza kule kwao. Kwa hivyo kabla nchi iharibike kwa misingi mbaya, kabla nchi iende vibaya, nchi haiendi katika direction mzuri. Nchi ya Kenya ileo, Mheshimiwa Ruto mahali huko, hata kama wewe ndio uko na sword ya taifa la Kenya, tunakataa jinsi ambavyo unavyopeleka serikali. Haupeleki nchi jinsi ambavyo ulivyosema, unapeleka nchi vibaya, na mahali kuna shida lazima tukwambie, because we are here to tell you the truth. Ukikataa kusikia ni juu yako, ukisikia pia ni vizuri. Ni aibu sana kwa serikali kutumia vijana wa watu kama goons, kisha baadaye watawadump. Tukirudi nyuma mwaka 2007 kulikuwa na kikosi kingine hapa Kenya kilikuwa kinachiita Mungiki. Hao vijana baada ya kufanyia Mheshimiwa Michuki kazi, aliwaua mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine, kisha baadaye wakawaua wote. Hii leo katika taifa letu la Kenya kuna wale vijana ambao wanajiita kwamba wao ni leaders wa goons katika taifa la Kenya. Hawajui kwamba hii serikali itawatumia vizuri, itawatumia hata saizi kupiga wananchi wa Kenya, kisha baadaye after election 2027, wacha nikwambia we goon, Ruto ata make sure amekuua. Kwa sababu gani? Amekupatia pikipiki uue wananchi wa wenyewe, mupore vitu ya watu. After 2027, kama we ni goon, be sure that you are going to die. Familia yako itakupoteza, familia yako itakuhitaji, lakini William Ruto hatakuwa na haja na wewe. Kwa hivyo ukijiita goon, ni vizuri ujiite goon chini ya maji bila kujionyesha kwa kamera, kama umejificha, kama ukiwa kwa bush, kuliko kujiita goon kwa kamera ambapo serikali yenyewe tu itakukujia baadaye, kwa sababu unaweza fikiri kwamba Ruto amekulinda vizuri. Kumbuka Ruto ataenda nyumbani, na Ruto akienda nyumbani, jiulize wewe utakuwa vipi? Kuna serikali ingine itakuja na itakupata venye ambavyo mlikuwa mkiua wananchi, mkifanyia wananchi mambo mbaya. Kwa hivyo wale wote ambao ni magoons katika taifa la Kenya, poleni sana, rest in peace in advance, because nyinyi ni marehemu watarajiwa. Nyinyi mtauliwa vibaya na serikali. Hakuna vile mnajiita eti nyinyi ni magoons, mnaenda mnaua wananchi kama ile kitendo ilifanyika kule Nyamira, kule Kisii. Mama amezaa, amebeba mimba miezi 9, kisha unaonekana unabeba mawe kurusha mtoto wa mwenyewe. Kwa sababu ya nini? Ya kupewa shilingi 500, kupewa shilingi 1000. Kwa hivyo wananchi wote ambao wanatoka Keumbu huko Kisii, msijaribu kusimama huko kununua vitu za wale wa Kisii wa Keumbu. Msijaribu hata kununua mananasi moja. Msijaribu kununua miwa ya watu wa Keumbu kule. Walipiga wanalinda wananchi, ambapo ni jukumu la mwananchi yeyote kwenda kuuza sera zake mahali popote pale bila kupiwa na alindwe na serikali. Lakini serikali ya Kenya saizi sijui kama ndio inalinda magoons ama goons ndio wanalinda serikali, kwa sababu niliona wananchi wanalindwa na serikali, wanapigwa, wengine wanarushiwa mawe. Ni tabia mbaya kwa serikali, na tutambembeleza serikali kukuambia kwamba jukumu lako ni kulinda wananchi, jukumu lako ni kuhakikisha kwamba wananchi wanakula vizuri, wale wana kazi wapee kazi, lakini sio kuua watu.